Karibu Teachkrest, tunataka tuangalie mabadiliko ya kifonolojia, pia huitwa mifanyiko ya kifonolojia au mikondo ya kifonolojia. Tunapoongelea kuhusu mifanyiko ya kifonolojia, tunaangazia mifanyiko inayotokea baada ya sauti kuathiriana. Kulingana na Habwe na Karanja wanaeleza kuwa sauti ya lugha hubadilika katika tungo na kupata sifa mpya ya kifonetiki. Aidha, tunaweza kusema kuwa mabadiliko ya kifonolojia au kisauti ni mageuko mbalimbali ambayo hutokea baada ya fonimu fulani kuwekwa pamoja wakati wa kuunda maneno. Hiyo ni kusema kwamba fonimu zinapowekwa pamoja wakati mwingine huathiriana, na kuathiriana huku hutokea katika muktadha au mazingira tofauti ambayo tutakuja kuiangalia baadaye. Hata hivyo, mabadiliko haya yanapofanyika hayabadili maana ya neno. Sema kwamba mageuko ya sauti ni taratibu za kifonolojia ambazo hurejelewa kama mabadiliko ya sauti, mifanyiko ya kifonolojia, na mifanyiko hii inaweza kuwa ya kimazingira au kihistoria. Mageuko ya kifonolojia huwa huathiri lugha kwa kipindi cha muda mrefu na yamegawanywa katika makundi mawili. Makundi hayo ni mabadiliko ya kihistoria. Naam, na mabadiliko ya kihistoria ni yale ambayo yanaweza kutabiriwa. Kwa mfano tunaweza kusema katika mazingira fulani, sauti fulani hubadilika na kupata sura mpya ya kifonetiki. Utabiri wa mabadiliko mbalimbali ya kifonolojia huwasilishwa kwa sheria za kifonolojia. Sheria hizi huziweka fonimu katika mazingira husika na kuonyesha jinsi sauti hiyo inaweza kuathiriwa. Tukumbuke kwamba mabadiliko ya kihistoria hutokea katika kipindi fulani cha muda na huwasilishwa kwa sheria. Tukumbuka kwamba tulikuwa tunasema kwamba isimu ni sayansi kwani sababu ina sifa ya iktisadi. Hivyo kuna kule kuwasilishwa kwa kutumia sheria. Unaweza kuwasilisha sheria ya kifonolojia kwa kutumia ishara au maelezo. Baadhi ya wanaisimu wanaamini kwamba sheria hizi zimehifadhiwa akilini mwa mzungumzaji wa lugha. Na mabadiliko ya kihistoria huathiri sauti za konsonanti na irabu na huainishwa kama mabadiliko yanayoathiri sauti na mabadiliko yanayoathiri silabi. Tukianzia mabadiliko ya kihistoria yanayoathiri sauti, tunapata usimilisho. Pia tunaweza kupata ukakaishaji, uyeyushaji, tangamano la irabu. Katika mabadiliko yanayotegemea muundo wa silabi, tunaweza kupata kudhoofika na kuimarika kwa sauti, uzawisho, usigano na kadhalika. Kabla ya kuingia ndani, tunaona kwamba Karanja na Habwe wanapendekeza kwamba mabadiliko ya kifonolojia ni kama kudhoofika kwa sauti, yani weakening of the sound. Kwa mfano neno penda hupunguza nguvu na kuwa mpenzi badala ya mpendi. Pia kuna kuimarika kwa konsonanti pale ambapo inaongezwa nguvu zaidi kama vile neno ulimi hutupa ndimi. U inaimarika na kuwa n. Pia kuna sauti kudondoshwa. Udondoshaji ni unaweza kuwa wa kikonsonanti au kiarabu. Kwa mfano waalimu, ili iwe waalimu, badala ya waalimu iwe walimu.
ili kurahisisha hata matamshi. Kama ilikuwa muuguza, iwe muuguzi. Pia tunaona kuna mabadiliko mengine ambayo wanapendekeza ambayo huitwa uchopekaji wa sauti, na unahusisha kuswahilisha kwa maneno yaliyo ya kigeni. Pia kuna ukakaishaji ambapo sauti isiyo ya kaakaa hufanywa kuwa sauti ya kaakaa. Kwa mfano kyombo inabadilika na kuwa chombo. Ch, ch. Tunajua kwamba ni sauti ya kaakaa. Kiango huwa chango. Kama ilikuwa ni kiama huwa chama. Sijui ikiwa watu mko katika vyama. Haya. Hivyo kama ilikuwa ni kiama itakuwa chama. Kimani na wenzake wameweza kuainisha mabadiliko kwa msingi kama vile usimilisho na usilabishaji, muungano wa sauti, uyeyushaji. Labda tuweze kuangalia sasa kwa kindani dhana hizo zinamaanisha nini, mifanyiko hiyo inamaanisha nini. Tuanzie usimilisho. Usimilisho ni mabadiliko yanayotokana na kule kufanana kwa kiasi au kufanana kikamilifu kwa sauti kutokana na kuathiriana na sauti ambayo iko jirani. Sauti jirani katika neno huathiriana hivi kwamba fonimu hupokea na kupoteza sifa zake za kifonetiki kwa fonimu jirani. Matokeo huwa ni kwamba fonimu inayozalishwa hukaribia kufanana sana na fonimu fulani. Kwa mfano, sauti ya kilainishi inaweza kuathiriwa na kuwa sauti ya kipasuo. Kuna aina mbili za usimilisho. Kuna usimilisho wa karibu ambapo sauti za ujirani wa karibu huathiriana kama vile mandhari. Na katika neno mandhari hubadilika na kufanana zaidi na sauti tha, iwe madhari. Hivi kwamba sauti na ambayo hutamkwa katika ufizi hubadilika na kuwa sauti ya meno katika mazingira ya kutangulia dha. Usimilisho wa pili ni usimilisho wa mbali. Hii ni hali ambapo sauti zinazoathiriana hazipatikani karibu na hazipo katika ujirani. Kwa mfano, katika neno pika, inaponyambuliwa kwa kauli ya kutendea huzalisha pikia. Na sauti i kwenye mzizi huibua kauli ya mnyambuliko iya ambapo mazingira yapo mbali. Mabadiliko yafuatayo yanaweza kuakisi usimilisho. Kwa mfano, ukaakaishaji. Katika usimilisho wa aina hii, fonimu zisizo za kaakaa gumu zinabadilika na kuwa za kaakaa gumu. Kwa mfano, k inabadilika na kuwa cha kabla ya mzizi wa nomino unaoanza na irabu. Kulingana na Habwe na Karanja, wanaeleza ukakaishaji kama sauti isiyo ya kaakani, kwani inatamkwa hapo. Kama nilivyotangulia kusema, neno kama kiango itamalizia kuwa chango. Hivyo imeweza kukaakaishwa, k imeweza kugeuzwa na kuwa sauti ya kaakaa gumu. Tatizo hili hutokana na sehemu ya utamkaji pale ambapo sauti iliyokuwa inatamkwa kwenye ukaakaa laini hatimaye hutamkwa kwenye kaakaa gumu. Pia kuna usimilisho kamwe. Huu ni uwiano wa konsonanti ya nazali na konsonanti inayofuata. Kwa mfano n ukiongeza na gazi unapata neno ngazi. Hivi tuseme kwamba pana uwiano wa konsonanti ya nazali na konsonanti inayofuata. Nazali ambazo tunazijua ni ma, na, n na ng.
Hivyo kunakuwa na badiliko, kwani konsonanti ya nazali ikifuata na konsonanti isiyo nazali hubadilika katika mahali pa kutamkia. Kwa mfano, sauti na ikifuatwa na dha hubadilishwa mahali pa kutamkia kama tulivyopeana mfano wa neno mandhari. Pia tunaona sauti na ikifuatwa na sauti za, kwa mfano zuri, tunapata nzuri. Hivi ni kusema kwamba konsonanti ya nazali ikifuatwa ile isiyo ya nazali hupoteza sifa za utamkaji na kutamkwa kwenye sauti jirani. Naam, hali hii hutokana na uainishaji ngeli katika ngeli kundi la 9 la 10. Tutakuja kuangalia ngeli baadaye, ambapo kiwakilishi ngeli ni n. Pia tunaona sauti ya nazali kama vile ikiweza kubadilika. Mfanyiko mwingine wa kifonolojia ni tangamano la irabu. Kulingana na Habwe na naye Karanja, wanarejelea mabadiliko haya kama uwiano wa vokali. Wanaeleza kwamba katika Kiswahili vokali za viambishi huwiana na vokali za mizizi. Kuna kukubaliana kwa namna fulani kwa vokali za mnyambuliko na hasa vokali za mizizi. Irabu zinakubaliana na kuandamana katika mazingira maalum. Hali hii hutokea katika mnyambuliko wa vitenzi. Tutaweza kuangalia unyambuaji, ule unyumbufu. Pia kingine cha kuangalia ni kwamba vitenzi vyenye irabu a, e, i kwenye mzizi huchukua sauti i katika mnyambuliko. Kwa mfano neno andika itakuwa andikia, andikiana. Kama ilikuwa ni neno funga itakuwa fungia, fungana na kadhalika. Hivyo katika mizizi ya vitenzi yenye irabu a, o na e, kiambishi cha mnyambuliko huwa e. Kwa mfano soma. Katika neno soma o ipo pale inabadilika na kuwa somea. Tema ile to throw. Unaona kuna irabu e katikati ya konsonanti zile ama katika mzizi, na hivyo kupelekea kuwepo kwa e, hivyo temea. Kunazo sheria za kijumla zinazowasilisha badiliko hili. Kwa mfano tha hubadilika na kuwa v. Fanyiko lingine ni uyeyushaji. Badiliko hili hurejelea kama uviringishaji pale ambapo sauti zinazotamkiwa mdomoni, hasa zile hazitamkwi mdomoni, huviringwa na kubadilika na kutamkwa mdomo ukiviringwa. Hivyo zimeweza kuyeyushwa. Sauti o huathiri wana, hivyo hutamkwa kama we. Badiliko hili huathiri sauti zinazotangulia sauti wa. Labda utaweza kutafuta mfano. Pia kuna mabadiliko yanayohusu muundo wa silabi. Mabadiliko yanayohusu muundo wa silabi haya hutokea ili kutimiza muundo msingi wa silabi ya Kiswahili ambayo ni ya konsonanti na irabu. Mabadiliko haya huhusu udondoshaji, uchopekaji, muungano au mvutano wa irabu. Tukianzia muungano au mvutano wa irabu ni pale ambapo irabu za chini na juu huvutana na kuzalisha irabu za kati. Kwa mfano neno maino inabadilika na unaona kwamba kuna ma ino. Kwa Kiswahili ni meno. Kwa Kisii ilikuwa amaino. Unapata kwamba a ambayo ni irabu ya chini imeweza kuvutana na ile ya irabu ya juu ili kuweza kuunda irabu kati. Na tunapata kwamba suala hili au badiliko hili hujikita katika maneno kama vile waingi wa wengi. Ili na ni kwa ajili ya kurahisisha matamshi. Pia kuna uchopekaji, to insert. Hili ni badiliko la kuingiza sauti au fonimu kwenye neno ili kupata silabi inayohusishwa katika lugha ya Kiswahili. Mabadiliko haya hutokea zaidi kwenye utohozi wa maneno kutoka lugha moja hadi ya Kiswahili ili kupata muundo wa silabi wa konsonanti vokali. Kwa mfano neno blanket linamalizia kwa blanketi. Kwa kurejelea mifano hii tunaona kwamba kuna swali unaweza kuulizwa. Kwa mfano, kwa kurejelea mifano yote mitano, bainisha umuhimu wa kiwango cha umbo cha sauti, yaani kifonolojia. Hivyo katika kufanya kazi hili utaweza kuonyesha umuhimu. Kwa mfano, kutakuwa na kutambua sentensi, kuna uwezekano wa kuainisha, kufanya mageuko na kadhalika. Je, udondoshaji ni nini? Tumeangalia uchopekaji, insertion. Udondoshaji, deletion, ni mageuko ambayo huhusisha konsonanti au irabu katika mfanyiko huo. Vokali hudondoshwa katika mazingira ambapo kuna viziada. Irabu hudondoshwa katika nomino, vivumishi, vitenzi na viwakilishi. Na mabadiliko haya hutokea wakati ambapo irabu mbili zinaingiliana kwa karibu na kupigania nafasi moja, hali inayosababisha silabi ambayo ni ndefu na kwa Kiswahili haikubaliki. Kwa mfano, watoto wangu itakuwa hata inatatiza matamshi, itamalizia kudondosha a moja ili tuwe na wangu. Kama ilikuwa ni watoto wako, itabadilika na kuwa watoto wako. Nyumba zetu iwe ni nyumba zetu. Sheria hii ya udondoshaji inaelezea kwamba vokali inadondoshwa katika mazingira ya kutangulia vokali nyingine. Kwa mfano, wana, waana inabadilika na kuwa wana. Muhindi inabadilika na kuwa muhindi. Vitenzi, vokali hudondoshwa wakati wa kukanusha. Kwa mfano, wewe unataka. Ukiandika katika kauli ya kukataa itakuwa wewe hautaki, lakini tunaamua kudondosha na kuwa wewe hutaki. Katika udondoshaji wa konsonanti kunao udondoshaji wa kihistoria na wa gandalo. Ukiangalia udondoshaji wa kihistoria unatokea baada ya kipindi fulani cha muda. Kwa mfano, neno kipengele la Kiswahili limegeuka na kuwa kipengee. Neno kilatu likageuka na kuwa kiatu. Mlungulu ikabaki tukadondosha na kubaki na neno Mungu. Kama ilikuwa ni kilolo, ekerore, yaani mira, inabadilika na kuwa kilolo, kioo, samahani, katika ambayo iko katika ngeli ya kivi. Pia sheria ya Ganda Law ni sheria ya udondoshaji wa konsonanti ambayo ilifafanuliwa na Karl Meinhof ambaye alitumia mfano wa lugha ya Kiganda kueleza jinsi sheria hiyo inatumika katika Kiswahili. Meinhof anaelezea kwamba sauti ya kipasuo ga inadondoshwa katika mazingira ya kutanguliwa na sauti ya nazali n na kufuatwa na o. Anatumia mfano wa maneno yanayopatikana katika ngeli ya tisa. Anaeleza kwamba neno ng'ombe lilikuwa linatamkwa kama mung'ombe, Ya ng'ombe. Hata hivyo ilikuwa vigumu kutamka sauti n. Kwa hivyo sauti ya g ikaathiriwa na kuzalisha ng na hatimaye neno ng'ombe. Kutokana na athari ya n kwa g, tunapata kwamba kuna ule udondoshaji ulifanywa wa ng. Na mabadiliko mageuko haya huchukua sura ya ukapa, yani wakati wa nazali, sauti ya nazali inatangulia baadhi ya sauti guna za Kiswahili. Badilika. Kwa mfano nyundo, kuna ukapa pale. Nguo kubwa. Kumbuka kwamba tulikuwa tunasema nomino huwa ndio husaidia na kutawala jinsi maneno mengine yatakavyopangwa katika sentensi. Hivyo tunaona kwamba itakuwa tasa. Kwa mfano ilikuwa ni ukuta, mkuta. Utapata kwamba ukuta mkubwa na kadhalika. Mabadiliko haya yanawasilishwa kwa sheria inayosema kwamba konsonanti hudondoshwa ikiwa imetanguliwa na sauti ya nazali na kufuatwa na vokali, kisha sauti nyingine ya nazali ikafuatiliwa. Sauti ya nazali inadondoshwa katika mazingira ya kutanguliwa na sauti guna. Uko lingine ni kuimarika na kudhoofika kwa sauti. Mabadiliko haya hudhihirisha kwamba sauti inaweza kupata nguvu au kupoteza nguvu zake za utamkaji katika maneno. Hivi ni kusema nini? Kudhoofika kwa sauti ni kule kupungua kwa nguvu za sauti. Mabadiliko haya hutokea pahali ambapo fonimu iliyotamkwa kwa nguvu ya juu hubadilishwa na kuwa fonimu inayotamkwa kwa nguvu kidogo. Fonimu inayotamkwa kwa nguvu zaidi hutamkwa kwa kutumia nguvu chache. Kwa mfano, sauti ya mpasuo hubadilika na kuwa sauti ya kikwaruzo. Kwa mfano, pa ya mpasuo hubadilika na kuwa fa. Kwa mfano, neno mlapi itabadilika na kuwa mlafi, glutton. Kama ilikuwa neno muibi, iweze kubadilika na kuwa mwizi. Ba ilikuwa inatamkwa kwa sauti au kwa nguvu zaidi kuliko za. Pia neno kama mpiki kubadilika na kuwa mpishi. Aidha tunaangalia kwamba kuimarika kwa sauti ni kule kuongezeka kwa nguvu chache. Katika mabadiliko haya sauti ambazo hazitamki kwa nguvu hubadilika na kutamkwa kwa nguvu ya juu. Na sauti hizi hutokea katika vilainisho vya Kiswahili. Vilainisho huwa ni l na r, yani kwa sababu hazina friction. Na katika mazingira hayo ni kwamba huweza kugeuka na kuwa da. Kwa mfano, Hibels na Karanja wanaelezea kwamba kuimarika kwa sauti kunatokea pale ambapo nguvu chache ya msuli hutumika kutamkia, tofauti na kule kudhoofika. Kwa mfano katika neno l, limi, limi inageuka na kuwa ndimi. L ambayo ilikuwa ni kilainisho haitamkwi kwa sauti tele kama da. Kuna nrefu itabadilika kuwa mrefu. Hivi ni kusema kwamba sauti r na l inabadilika na kuwa sauti da katika mazingira ya kutanguliwa na sauti na. Na usigano ni nini? Katika usigano, sauti inabadilisha mojawapo ya sifa zake ili ionekane tofauti kwa kiasi fulani na sauti iliyo mkabala nayo. Mfanyiko huu huonekana kwa Wale ambao wanajifunza lugha geni ambapo wanatatizika kutofautisha sauti. Katika Kiswahili kwa mfano neno kokwa ni sauti ya ka ya pili inabeba sifa za sauti wa, na kwa hivyo sauti wa haibainiki sana katika matamshi. Kimsingi tunasema kwamba kuna mifanyiko ainati, kwa mfano kuimarika, ambapo tumesema kuna kuongezeka kwa sauti. Tumeongelea usimilisho ambayo ni athari ya sauti kwa ingine na kuifanya ifanane. Tumeongelea ukakaishaji ambapo sauti ambayo ilikuwa ya kaka inabadilika na kuwa ya kaakaa. Pia kuna ufanyiko wa miundo ya silabi. Hii mifanyiko inayojumuisha udondoshaji, mabadiliko au mageuko au miundo ya kifonolojia ina umuhimu gani? Mwanzo hurahisisha matamshi, huwezesha kufahamu mizizi ya maneno yanayotokana na neno moja. Kwa mfano iba na z, unapata kutokana na neno iba unapata neno mwizi. La tatu ni kupitia kwa mabadiliko ya kifonolojia, lugha ya Kiswahili inaweza kukopa maneno au kuyaswahilisha. Kumbuka tulikuwa tukiongelea kuhusu uchopekaji. Hivyo inasaidia katika uundaji wa maneno. Pia hutuwezesha kuelewa kwa nini maneno hubadilika kifonolojia. Kwa mfano, mbona nisiambie mtu kukula, njoo ukakule, bali tunasema njoo ukale. Ni kutokana na mageuko au mabadiliko ya kifonolojia. Pia huathiri sintaksia ya Kiswahili. Kwa mfano, chama chetu kimeshinda inatokana na kusema kiama kietu. Jambo la sita, huwezesha kuelewa mnyambuliko wa vitenzi vya Kiswahili kama mageuko ya tangamano ya irabu. Mageuko haya huunda kipashio kikubwa zaidi ambacho ni cha sauti kinachojulikana kama silabi. Hivyo inasaidia katika usilabishaji. Ticket la Kiingereza litakuwa tikiti. Kutokana na ule usilabishaji, napata ni muhimu katika kupata silabi zinazofaa katika lugha. Kwani tunaweza kujiuliza ni sheria zipi zinazingatiwa na ni zipi ambazo hazizingatiwi. Kwa mfano tunapokopa ni matarajio yapi tunatarajia kwamba neno liwe na lichukue muundo wa konsonanti irabu. Pia tunapodhoofisha na kuimarisha ni yapi unatarajia kupata. Aidha kuna ule uundaji wa maneno mapya katika lugha. Kwa mfano ukiangalia katika unyambuaji, kama tulivyoangalia jinsi ya kuunda istilahi na misamiati katika Kiswahili, tukasema kwamba mojawapo ya mbinu ilikuwa ni kuunda maneno, uundaji wa maneno kutumia unyambuaji. Kwa mfano neno ogopa katika kauli ya kutendesha, wengine waweza kusema ni ogopesha, lakini inafaa kuwa ogovya. Hii ni kutokana na mabadiliko ya sauti. Aidha hutusaidia kuelekeza ama kuelewa asili ya maneno. Kwa mfano neno chakula linatokana na nini? La, mweusi linatokana na sehemu ya Kibantu mweusi. Hivyo basi unapata kwamba kutokana na mwingiliano wa u na e inageuka na kuwa kiyeyusho wa. Pia husaidia kutambulisha hali za alomofu katika maneno ya lugha, ambapo tulisema alomofu ni matamshi tofauti ya mofu moja. Na jambo lingine, kwa mfano husaidia katika kurahisisha matamshi.
Kama penda iwe ni penzi, pik iwe mpishi. Husaidia pia kutambulisha ngeli za Kiswahili na mwisho huweza kukosoa makosa ya kimatamshi. Katika somo lijalo, labda tutaweza kuangalia silabi. Silabi ni nini?